Zimesalia dakika chache kabla ya kutimu saa 10 alasiri. Karibu sana kwenye taarifa hizi za mbiu ya KTN, ikiwa ni siku ya 4 ya mwezi wa Machi mwaka 2026. Matumaini yangu ni kwamba Jumatano yako inaendelea vyema popote pale ambapo unatazama KTN. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Viongozi wa kidini kaunti ya Narok wameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina na wa uwazi kuhusu ajali ya helikopta iliyotokea Nandi na kusababisha vifo vya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno pamoja na watu wengine watano. Wakitoa pole kwa familia, viongozi wa dini walihimiza serikali kuchukua hatua za haraka kubaini chanzo cha ajali hiyo. Walisema uchunguzi wa haraka na wa uwazi utasaidia kuondoa tetesi na kuzuia majanga kama hayo kutokea tena. Mhubiri Julius Nalamai alisema uchunguzi wa kina utaleta faraja kwa familia zilizoathirika na kuimarisha usalama wa usafiri wa anga.
Oleng, kitejo pole oleng. Pole pole.
Tukubali tukae kwa amani, na wakati kiongozi huyu analaswa, tumpe heshima ya mwisho na hata jamii na watoto wake wote. Jambo la janga ni jambo ambalo hakuna mtu ana uwezo ya kuzuia. Kulikuwa na Wakenya wengine watano waliopoteza maisha, na vile vile tunaomba pole jamii zao. Mioyo yetu zinaenda kwao na maombi zetu kwa wakati huu wa huzuni mwingi. Mungu awafariji.
Tunataka tuombe kwamba familia yake ifarijike, taifa yote ya Kenya ikiongozwa na Rais wa Kenya, Mheshimiwa Rais, tufarijike. Kaunti yetu ya Narok ikiongozwa na Mheshimiwa Gavana wetu Ntutu, wote tufarijike. Tunasema pole kuanzia familia mpaka parliament yetu ya taifa, kila mmoja ambayo ameguswa na jambo hili. Kama sisi tumelete faraja zote za Mwenyezi Mungu.
Ibada ya wafu.